Wakati mwingi unafikia kujiuliza maswali na wakati mwingi unakosa majibu ya maswali hayo. Unajikuta unatumika sana, unajitahidi kabisa, unatumia nguvu nyingi sana, lakini haufikii matokeo uliyoyatarajia wala mafanikio uliyoyahitaji. Swali kubwa huwa linakuja katika ubongo wa kila binadamu baada ya kushindwa, ili kutaka kujua alishindwa wapi. Lakini kwenye somo hili yako mambo matatu ambayo watu wengi huwa wanashindwa nayo, pamoja na kwamba wametumika sana, pamoja na kwamba wamefanya bidii kubwa sana, wameshaweka malengo, wanayafanyia kazi, ila wakajikuta ya kwamba hawana uwezo mwingine wa kusonga mbele na matokeo waliyoyatarajia huwa hawayapati. Ni nini hasa tatizo kubwa lililopo? Yako mambo matatu ambayo nataka nizungumze pamoja na wewe. Jambo la kwanza ambalo ukishindwa kuliangalia sana huwezi kufikia unachokitaka ni ubora. Ubora katika jitihada zako huwa uko chini sana. Na watu wengi ambao ubora wao ulionekana kuwa chini walipata matokeo ambayo yalikuwa pia chini. Pamoja na hilo, hakikisha kwamba kila unachokifanya unalenga sana ubora kuliko kulenga umashuhuri, kwa sababu ubora unaleta kuwa mashuhuri, lakini ukilenga sana umashuhuri huwa utasahau pia na ubora. Kitu cha pili ambacho ukihangaikie sana katika kutenda kwako unapohangaikia malengo yako ni kukubali. Kuna matatizo inayotokea pale ambapo mtu anapopitia changamoto na ukasahau kukubali kile ambacho ni ukweli. Kuna ukweli kwamba katika muda huu kazi yako haiwezi kuwa na watu wengi kwa kuwa bado tu ndo unaanza. Lakini pia kuna ukweli mwingine kwamba watu hawajakujua. Lakini pia kuna ukweli pia kwamba kuna gharama ambazo unastahili kuzilipia ili kwamba upate kufikia top, ufikie kilele cha kile unachokihitaji. Na hii watu wengi wanaikataa sana, wanaikataa na kuikataa kwao ndio inayowapelekea waishi kwenye stress. Kuna kipindi ambacho mambo yako hayatakuwa yanaenda kwa sababu tu bado hujakuwa na kujulikana kunakohitajika, bado haujakuwa na ubora unaohitajika, bado watu wengi hawajakujua. Lakini pia gharama za kielimu ili kuboresha pia huduma zako hazijasimama vizuri. Kwenye kipindi kile usilalamike sana wala usilie kwamba mambo hayaendi. Kumbuka kwamba kuna vitu vingine ambavyo vitafika pamoja na muda, lakini vitakukuta huko na winda ubora na wala sio mashuhuri. Wengi kwa kuwinda ubora, kwa kuwinda umashuhuri walisahau ubora. Wengi kwa kuwinda umashuhuri walikataa ukweli wa sasa kwamba mambo yalikuwa bado hayajaenda. Kuna vipindi ambavyo utalazimika pia kukubali kwamba umefilisika, pesa zimeisha, nguvu imeisha, elimu yako imepitwa na wakati, na hivyo utakuwa kwenye ulazima wa kulipia gharama ile. Kitu cha tatu ambacho na ndicho kikubwa sana ni consistency, ule uendelevu. Namkumbuka Dr. LVD Aminiani alisema ya kwamba mafanikio yako endelevu. Mafanikio yanatokea pale ambapo unaendeleza mwendelezo. Katika mwendelezo, kile ulichokifanya jana ukiendelea kukifanya leo, ukikifanya kesho, kila itwapo leo, mabadiliko yataonekana. Lakini tunavyoona wengi ni kwamba wanapokuwa wamekatishwa tamaa na mazingira tofauti tofauti yaliyotokea na matatizo yaliyotokea, huwa hawana tena ule uendelevu wa kutenda jambo lile lile. Labda tu nitoe tu mfano. Unafika kipindi ambacho watu wanaoweka video kwenye mitandao wanavunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu wanaona wako watu ambao hawajaona. Unaweka video yako alafu baadaye ukakuta baada ya wiki hata mtu mmoja hajaona, au labda tu ukaona ni watu 10 ndio waliona, mwezi mzima ukaisha. Na kuna video nyingine ambazo zinamaliza hata mwaka mmoja zimesha postiwa kwenye mtandao, alafu ikafanya zaidi ya mwaka mmoja na ukawa na views 10 peke yake. Nakumbuka nilipoanza kazi hii ya kufanya masomo, wakati mwingine ninaweka somo Nina like mwenyewe. Nina like mwenyewe. Ndiyo, sababu ninajiambia ikiwa mimi mwenyewe sijapenda vya kwangu, alafu nitataka nani mwingine hata apende? Mimi mwenyewe ninapenda kwanza, nina like kwanza mwenyewe. Ninaangalia alafu nina like. Kama sijafanya hivyo, nani atafanya kwa nafasi yangu? Naamini hakuna. Kwa hivyo mwendelezo, uendelevu katika kufanya vitu unakufanya upate na kufikia kile unachokihitaji. Yako mambo ambayo utafikia kwa sababu tu uliendelea kufanya kila siku, kila siku ulifanya, kila siku ulifanya. Sababu kadiri unavyofanya ndivyo ubora unavyozidi kuonekana. Namkumbuka mwanamume ambaye anaitwa James Clear aliandika kwenye kitabu chake ambacho anakiitwa Atomic Habits. Ni kwenye kitabu hichi anazungumza ya kwamba ubora ulioufanya angalau wa 1% unaweza kubadilisha kitu kikubwa. Kwa hivyo ukiwa bora kwenye field yako kwa 1% kila siku, baada ya mwaka mmoja utakuwa umekuwa bora kwa 37.7 hivi, kitu kama vile 30% na zaidi utakuwa umekuwa bora kwenye field yako. Lakini pia ukifanya jambo moja baya kila siku ambalo linapunguza ubora wako kwa 1% kila siku, baada ya mwaka mmoja utakuwa umepunguza ubora wako 30% na zaidi. Na hivyo uone ya kwamba mabadiliko madogo tu, ubora mdogo tu unaofanyika kila siku kila siku unakufanya uperform zaidi na zaidi kwenye field yako. Kumbuka tumezungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwinda ubora. Windeni ubora ili kwamba upate kile kinachohitajika, kwa sababu katika kutafuta ubora hapo ndipo unaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini kitu cha pili ni kukubali. Kubali wakati ambapo mambo hayaendi na ujifunze nini ambacho utakachokifanya ili uboreshe zaidi. Lakini kitu cha tatu ni kufanya kila siku, mwendelezo. Mafanikio yako katika mwendelezo. Pasipo kuendelea, basi wewe utashindwa. Haya ni mambo matatu ambayo watu wengi huwa hawayafanyi na yanawashinda, ndiyo maana wengi wao hawafikie mafanikio wanayoyahitaji. Mimi nitafurahi kusoma kwenye comment ikiwa kuna jambo lingine ambalo unadhani watu wengi wameshindwa kulifanya. Mimi nitafurahi kusoma kwenye comment. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.